Wafuasi wa Dajjal watakuwa ni kina nani wenye kumshangilia na kumtilia nguvu jambo kama hili? Wafuasi wa Dajjal watakuwa ni wingi, lakini zaidi watakuwa ni Mayahudi wa kutoka Asfahan, na watakuwa ni Mayahudi 70,000. Hii ni namba imetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ima iwe 70,000 bimaana al-kathra, kwa sababu huja 70 mara bimaana al-kathra, 70 dhira'an bimaana kathra, na hii ikaja 70 yahudiyan bimaana al-kathra, yani kwa maana ya wingi, au ni idadi yenyewe 70,000. Na hii Asfahani ni mji uko Iran, baina ya Asfahan na Tehran ambao kwamba ni capital city ni takriban kilomita 340 baina ya Tehran mpaka hapo Asfahan. Na Asfahan ni mji mkubwa umeimarika mzuri. Hivi sasa Asfahan Mayahudi wanao jengo la ibada wapo. Kwa hiyo hatuzungumzi Mayahudi watakaokwenda, la, twazungumza kitu chipo. Lakini Mayahudi mpaka sasa katika nchi ya Iran wako takriban 35,000. Kwa hiyo bado tutataka wa double ikiwa hii namba imekusudiwa 70,000. Kwa hiyo bado kidogo. Ima watu watagura wende kule au watazaana, Allahu aalam. Lakini hivi sasa wako takriban 35,000. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu hawa Mayahudi 70,000 kwa watakuwa wamevaa tayalisa. Tayalisa ni nguo nene ambayo kwamba inawekwa namna hii kwenye kichwa, yani kama hizi hagal zinavyofanyika, lakini inakuwa kitambara chake ni kizito. Na Mayahudi wa Asfahan wanafanya hivyo. Yule shekhe wao mkubwa huvaa mpaka juba akaweka na tailasan. Ukiingia kwenye Google utawapata. Kwa hiyo ni vitu ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumza tayari zimeshaanza mazingira yake kutengenezeka. Kwa nini Mayahudi? Kwa nini siwe Manaswara? Kwa nini siwe Waarabu? Kwa nini siwe wa China? Kwa nini siwe Wahindi? Kuna watu wengi. Sababu yake, vitabu vya manabii vote vimesema kuna mtu anayeitwa Almasiya atakuja. Kuna mtu anaitwa Almasiya. Huyu mtu atafanya jihad, ataeneza uadilifu, ni wa kusimama na haki, atapanda mnyama. Sasa wakawa Mayahudi wamtafuta atokezee. Alipokuja Nabii Allahi Isa, Manaswara wakasema huyo Almasiya ni huyo hapa Isa ameshakuja. Na ndio Wakristo utakuta vile itikadi yao kwa Nabii Allahi Isa. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi Waislamu tukasema la, huyo hata alozungumzwa kwenye Biblia atafanya jihadi, atapanda punda, si Yesu bali ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye huyu Almasia. Kwa hiyo kiswa cha Masia kwa Manaswara kimemalizika, kiswa cha Masia kwa Waislamu kimemalizika. Mayahudi bado wamsubiri Masia aje. Sasa atakavotokezea Dajjal watasema huyu ndio le Masia, si Yesu wala si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana watatoka kwa shangwe waende wamuunge mkono na wamsaidie katika hii kazi yake. Hiyo ndio sababu ya kuwa ni Mayahudi. Huyu atauliwa namna gani? Ufupi wake, Dajjal ataondoka kuelekea Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa atakuweko Mahdi, tayari yuko Mahdi katika Masjidul Aqsa. Nabii Allah Isa atateremshwa wakati Dajjal yuelekea Masjidul Aqsa, ndio Nabii Allah Isa atashuka. Atakaposhuka atafika Masjidul Aqsa, atawaona watu wakimu swala, wataka kuswali. Nabii Allah Isa, Mahdi atakapomwona atamkaribisha, atakataa, atasema la, Nyinyi kwa nyinyi ndio muna haki ya kuwa maimamu, kwa sababu sisi ni ummati nabii sallallahu alaihi wasallam, tuna sharaf. Yeye akija pia atakuwa ni katika ummati nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mahdi ataswalisha. Baada ya kuswali watajuana. Baada ya kujuana, Nabii Allah Isa atawaambia huyu Mahdi shari lake limezidi, tuungeni jeshi tutoke tukamuue. Sasa huku Nabii Allah Isa ameandaa jeshi kwenda kumua Dajjal, na Dajjal ametoka kule kwenda kuivamia Masjidul Aqsa. Watakutana barabarani katika kijiji kinachoitwa Dan kilioko Falastini. Hapo wakikutana, Dajjal akimwona Nabii Allah Isa atamjua, atataka kukimbia kwa sababu ajua huyu ndo atakayenimaliza. Alipotaka kukimbia, Nabii Allah Isa atamrushia mkuki. Mkuki kama ule utamgonga chini ya kitovu na pale pale atakufa. Atakapokufa watu wake wataanza kukimbia na kusambaratika. Wale muuminin walokuwa na Nabii Allah Isa watawavamia wale ambao kwamba walokuwa na Dajjal kuanza kuwaua. Hapo sasa ndio mawe, miti, mtu akijificha itakuwa mawe na miti ikiwaambia Waislamu njoo, Yahudi yuko hapa, njoo muue. Ndio watakuwa wakiuliwa, isipokuwa kwa mti mmoja ambao kwamba utakuwa hautamki maneno kama hayo, na ndio mti ambao kwamba hivi sasa wamezwa kwa wingi. Hiyo ndio kufa kwa Dajjal.